Iko safi. Ndugu zangu wana Simba wa tawi la Mo Simba Arena, wana Simba wa Bunju, viongozi wa Kinondoni, viongozi wa Ubungo, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba, habari za mchana. Binafsi ninao furaha kubwa hii leo kuja kujumuika na wanasimba wenzetu kwenye uzinduzi ama ufunguzi wa tawi la Mo Simba Arena. Harakati zilikuwa za muda mrefu sana na hatimaye tumefikia kilele cha ufunguzi wa tawi letu. Niwapongeze viongozi kwa juhudi kubwa ambazo wamezifanya, mchakato wote ambao wameupitia kushawishi watu, kuwakusanya watu, na hatimaye hii leo ndoto ya Bunju kumiliki tawi letu imekamilika, imetimia na tuna tawi letu. Na tawi hili limebeba jina la uwanja wetu Mo Simba Arena. Ni heshima kubwa sana kwao. Lakini tawi hili linakuwa ndio walinzi rasmi wa uwanja wetu wa Mo Simba Arena.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Haya jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Natumia hela yangu, niacheni jamaa, natumia hela yangu, natumia hela yangu. Uongeza kuvimba vimba, ongeza na Simba.
Kwa hiyo uwanja wetu uko pale, watu wa Mo Simba Arena mnaufahamu, ni jukumu lenu kuulinda dhidi ya watu wote wenye nia ovu na uwanja wetu, kuhakikisha kwamba hawatimizi wanachotaka kukifanya. Kwa hilo ni jukumu ambalo tunawapa kuanzia hivi sasa na mnapaswa kulikamilisha kwa ukamilifu. Ndugu zangu wa Mo Simba Arena, tupo kwenye wiki ya Simba kuelekea kwenye kilele cha tamasha la Simba, Simba Day, na ufunguzi wa matawi ni moja kati ya matukio kuelekea katika kilele cha wiki ya Simba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha ndugu zangu wa Mo Simba Arena, ndugu zangu wa Bunju kuja kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tamasha letu la Simba. Tunataka kuona mabango ya tawi la Mo Simba Arena pale Benjamin Mkapa siku ya tarehe 10. Viongozi, fanyeni juhudi zote kuhamasisha wanachama wenu kukusanya viingilio na nauli, wote tukutane uwanja Benjamin Mkapa. Kwa yule ambaye ana mpango wa kwenda uwanjani na hajanunua tiketi yake, tumekuja na wauza tiketi hapa hapa tawini kuhakikisha kwamba kila mtu ananunua tiketi yake kwa ajili ya kwenda uwanjani. Usije ukaleta visingizio, oh, Bunju hakuna wauza tiketi. Yaani kuanzia Mwenge, Tegeta, Mbezi mpaka Bunju, Boko, kote hakuna wauza tiketi. Wauza tiketi tumekuja nao hapa. Kila mtu anunue tiketi yake. Tarehe 10 tukutane uwanja Benjamin Mkapa. Hii ni siku ya kwenda kuujaza uwanja Benjamin Mkapa.
Bamba tukaujaze, bamba tukaujaze, bamba tukaujaze. Weke majati 7,000 nakosaje? Kimajati 7,000, kimajati 7,000. Bamba tukaujaze, bamba tukaujaze, bamba, bamba tukaujaze. Weke majati 7,000, eke majati 7,000. Uongeza kuvimba vimba, ongeza na Simba.
Kila watu wana sikukuu yao. Waislamu tuna Idi ya kuchinja na Idi ya kufunga ile.
Wakristo wana Pasaka, wana sikukuu, wana Krismasi. Wakulima wana nane nane, wafanyabiashara wana sabasaba. Kila mtu ana sikukuu yake, na sisi wana Simba sikukuu yetu ni Simba Day. Sikukuu yetu ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025. Hatutegemei kumuona mtu yoyote kwa namna moja ama nyingine hashiriki katika sikukuu hii, sikukuu ya wanasimba. Na kushiriki kikamilifu sikukuu ya wanasimba ni wanasimba kuja uwanjani siku ya tukio. Kwa hiyo kwenye matawi yetu, kwenye maeneo yetu, kwenye mitaa yetu, tuhimizane, tuhamasishane, kila mtu aje uwanjani, tuje kwenye sikukuu yetu. Na anayehitaji kununua tiketi anunue sasa. Malalamiko ya kwamba nimeenda uwanjani tiketi 7,000 nimeuziwa 15,000 hayana msingi wowote. Tiketi yako nunua sasa kuepusha usumbufu wa aina yoyote ile. Lakini kuna wale ambao walinunua tiketi ya mechi ya fainali. Tulishatoa maelezo, lakini tunawajibika tena kutoa maelezo kwa sababu bado wengine taarifa hazijawafikia. Wale wote ambao walinunua tiketi kwa ajili ya mechi ya fainali dhidi ya Berkane, wale tiketi zao ziko hai na hivyo watazitumia tiketi hizo kuingilia uwanjani. Hivyo huna sababu ya kununua tiketi nyingine. Tiketi yako iko valid na tiketi hiyo hiyo utaitumia kuingilia uwanjani siku ya tarehe 10. Lakini kadi nyingi zimeandikwa zina expire matumizi yake mwezi wa 6 mwaka huu, lakini kiuhalisia ni kwamba kadi hiyo bado iko hai na una uwezo wa kuitumia kutoka sasa mpaka miaka 10 baadaye. Kwa hiyo usihangaike kununua tiketi nyingine.
We kumekuja, kumekuja Simba Day wanangu. We kumekuja, kumekuja Simba Day wanangu. Aya mwanangu ona hivyo hivyo, iga uve. Aya mwanangu ona hivyo. Aya mwanangu ona hivyo hivyo. We kumekuja, kumekuja Simba Day wanangu. We kumekuja, kumekuja Simba Day wanangu. Aya mwanangu ona hivyo hivyo, iga uve. Aya nasema ona hivyo hivyo. Ongeza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini kama umepoteza tiketi yako, kama hukumbuki tiketi yako ilipo, kama hukumbuki ni kadi gani ulinunulia tiketi yako, na kushauri nunua tiketi mpya. Mambo ya kuja kubahatisha uwanjani siku hiyo hautapata msaada. Mambo ya kuja kusema mimi nilinunua tiketi, meseji imefutika, kadi imepotea, lakini nilinunua tiketi, hakuna atakaye kuelewa, utajipotezea muda bure. Nunua tiketi yako ili kuwa na uhakika na maisha yako ya kuingia uwanjani tarehe 10.
We Simba, we Simba, Simba. Mama leo mbele za yako, Yanga naoa. Haya leo mbele za yako. Mama leo mbele za yako. Simba, Simba. Mama leo mbele za yako. Mama leo mbele za yako. Ongeza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo kila mtu anunue tiketi yake, na tunashauri na kusisitiza kila mtu anunue tiketi yake mapema kuepusha usumbufu wa aina yeyote ile. Burudani zipo za kutosha, tumewaandalia matukio makubwa na mazuri ya kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anafurahia siku hiyo, kila mwana Simba anapata thamani ya kiingilio alichokitoa, kila mwana Simba anapata thamani ya muda aliyoutenga wa kuingia uwanjani siku hiyo. Burudani za kutosha, Tayari tumeshamtambulisha msanii mkuu katika siku hiyo ambaye ni Mbosso, na sasa anajiandaa kuja kutoa burudani ya viola siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba atakayelipa shilingi 7,000 yake atakwenda kuimba Power na Mbosso siku hiyo, alafu itakuwa ni Ubaya Ubwela season 2.
We nalinga mama nalinga. We nalinga mama nalinga. Nalinga mama nalinga. We nalinga mama nalinga.
Nalinga na Simba yangu.
Nalinga mama nalinga. Ye nalinga mama nalinga. Nalinga mama nalinga. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini niko hapa Mo Simba Arena hii leo kumtangaza msanii mwingine ambaye atakuja kutumbuiza katika tamasha letu la Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Yaani baada ya Mbosso mwingine nani anakuja kutumbuiza siku hiyo, siku ya tamasha letu ya Simba? Mko tayari kumsikia? Kabla sijakwenda kumtaja msanii huyo, niwaambie ndugu zangu wa Simba, mwaka huu tujiandae. Huu ni mwaka wa vita kweli kweli. Kuna watu wanataka vichwa, kwa hiyo tujiandae kuwapa vichwa. Kila mwenye kichwa chake akinoe, akiandae, twende tukawape watu vichwa.
Aya we mani mama we mani ubaya. Aya we mani mama we mani ubaya. Aya we mani mama we mani ubaya. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kila mtu afanye kila anachoweza kuimarisha kichwa chake, ili ikifika muda tunakwenda kumpa anayehitaji kichwa. Na sisi hatuna choyo. Madhali wametaka kichwa, tutawapa kichwa.
Wanaishi kwa mazoea baba, wanaishi kwa mazoea baba, baba mtoto kautaki, mtoto kautaki, mtoto kautaki, mtoto kautaki, mtoto kautaki, mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hatuna namna ndugu zangu, wametaka wenyewe kichwa. Sasa tunamnyima ili iweje? Na yule ni jirani yetu, yule ni mtani wetu, yule ni rafiki yetu wa kitambo, na anataka kichwa, anaonekana na hamu na kichwa. Sasa tunamnyimaje? Tunamnyimaje? Kwa hiyo tujiandae jamani, mwaka huu ni mwaka wa kufaidi. Kwa hiyo mwenye karanga mbichi ale, mwenye mbata ale, mwenye mkongo apake, twende tukawape kichwa. Ndugu zangu ni wana Simba, utakachotaka tutakupa, na vichwa tunavyo vya kutosha. Andaa kichwa kisiwa.
Huyo mbaya wo mama mbaya, mbaya jirani mbaya wo mama, mbaya wo mama, mbaya mama, mbaya wo mama. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nimtangaze msanii mwingine ambaye atakuja kutoa burudani ya siku ya tamasha letu la Simba. Mabibi na mabwana, Katika siku ya Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9, miongoni mwa wasanii ambao watakwenda kutumbuiza siku hiyo na kutoa burudani ya kiwango cha hali ya juu, burudani ya hadhi ya nyota 5, burudani ya hadhi ya wanasimba, burudani ya kukonga nyoyo zetu, burudani ya hadhi ya Simba Day, si mwingine ni Chino Wanaman. Huyo ndiye ambaye atakwenda kuwa sehemu ya maburudani katika siku yetu ya Simba Day. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Simba wa Mo Simba Arena, asanteni sana kwa kunikaribisha, asanteni sana kwa kunipa nafasi ya kuwa sehemu ya historia ya kufungua tawi hili. Baada ya hapo sasa nimpe nafasi mgeni rasmi. Katibu, una jambo? Basi kamati.